Ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Ayo, Tandi, Tandi, Tandi.
Yaani hivi ndivyo mnavyotakiwa watoto wazuri. Sio kugombana gombana bila sababu za msingi bwana.
But I didn't want to fight her. She started it.
Unamwona baba anaanza kunichokoza tena.
Sitaki muanze kuzozana. Mmenielewa? Sitaki muanze kuzozana. Sijaja kuuliza hapa kwamba nani aliyepatia na nani aliyekosea. Hatupo kwenye mashindano hapa. Nilichokuja kuambia basi sitaki tena mgombane. Mmenielewa?
Yeah.
Sasa kitu kingine. Nataka nyinyi wenyewe mjichagulie ni nani atakayekuwa na ala juu na nani atakayekuwa na ala chini. Nyinyi wenyewe nimeachia mchague nyinyi.
Mimi nitalala juu.
Let her sit there. I use this one.
Sasa maamuzi yangu ni haya. We Tandi, kama leo utaala juu, kesho utampisha mwenzako ataala juu, wewe utaala chini. Tumeelewana?
Ndio.
Mmenielewa nauliza tena?
Yeah.
Aha, sasa muda wa kulala umekaribia. Kitandani sitaki kusikia makelele yenu. Usiku mwema.
Shikamoo mama.
Marhaba za huko.
Nzuri za kwako.
Nzuri eh? Mwenzetu, mbona umechelewa sana kurudi au kuna sehemu umepitia?
Nimetoka kwa Jordan mama.
Hey, mwanangu basi umefanya jambo zuri sana. Kwa sababu unajua kwa mtakuwa mmezungumza mpaka mmemaliza tofauti zenu.
Sikufuata hayo mambo, nilienda kwa ajili ya mambo yangu mengine. Aish. Hey, Jordan. Ya, nashukuru Mungu nimefika salama. Sasa kuna document nimesahau kukuachia na ni document za msingi sana. Yaani bila hizi hiyo kazi sidhani kama inaweza ikafanyika.
Sasa niambie unachotaka wewe kwamba nifuate sasa hivi au maana kama ni muhimu sana nitashindwa kukamilisha kama tulivyopanga.
No, naitaka kesho asubuhi. Sasa ukija nadhani tunaweza tukachelewa. Acha tu nikuletee. Acha nikuletee please.
Okay.
Haya, poa. Mama, naomba msifunge mlango, narudi sasa hivi. Sasa mnacheka nini? Mnadhani kwamba nimelegeza msimamo wangu ama?
Mama arudi huyo.
Lilian, nakuja. Nakuja kufungulia Lilian, si nimeshakusikia?
Nilikwambia unanichokoza bwege wewe, sasa leo utaona moto wangu. Mtoto wangu yuko wapi? Kwambia hivi, mwanangu yuko wapi?
Linda, mbona umekuja kishaishari zaidi usiku huu? Mtoto amelala.
Nakwambia hivi, namtaka mwanangu niondoke naye, utamfuata kwa kufuata utaratibu. Tandi! Tandi! Hem, toka humo ndani, au ulali humo ndani. Toka tena nyumbani.
Linda, yaani kwa nini unashindwa kutumia akili Linda? Usiku wote unataka kumsumbua mtoto wa kazi gani?
Namtaka mwanangu, kama hutaki nipige makelele, kaniletee mwanangu niondoke naye sasa hivi.
Linda, ninavyokuheshimu usizani kama nakuogopa. Hiyo futa.
Futa kabisa, sikuogopi.
Nakwambia hivi, namtaka mwanangu niondoke naye halali humu ndani. Umesikia? Halali humu ndani.
Unajua wewe Linda, unataka mimi kunichezea chezea kama chombo cha starehe, si ndivyo? Uliniambia kwamba huwezi kusubiri wiki mbili ya kufanya mtoto, nami nikafanya hivyo. Leo nakuja kunisumbua nyumbani kwako. Nasema hivi, mtoto hatoki humu ndani. Hatoki. Hatoki. Hivyo nasema hivi, hatoki.
Lakini mbona kama kuna sauti ya mwanamke?
Kama hutaki niondoke na mwanangu sitoki humu ndani.
Nisikilize Linda, kama hii nyumba umeijenga wewe basi utakaa. Lakini kama nimeijenga mimi utatoka kwa gharama zozote zile. Haya, mlango ule pale ule uko wazi. Fanya uende zako.
Huo mkwala wa mbuzi tu kuwa na mzuzu babu, na ikifika hitima yake bado anachinjwa na kufa.
Mungu wangu, ni nini kimenileta huku?
Lilian, mbona sitakuingia? Karibu ndani.
Hapana, siwezi kuingia ndani.
Kwa nini?
Ile document ni ile hapa. Pole kwa kukuingilia kwenye maongezi yako. Naomba tu unitaarifu kama utafanikiwa kufanya hiyo kazi leo. Ila kama utakuwa uko busy pia utanitaarifu ili nisiweze kupita asubuhi kuchukua.
Lilian, ubize gani ulilokuwa nao? Mbona unanukuu vibaya?
Jordan, nakunukuu vibaya. Akati yale halisi inaonekana. Nakunukuu vibaya vipi? Naomba tu utaniambia kama ukifanikiwa kuimaliza hiyo kazi.
Lilian, nisikilize. Huyu mwanamke nimemfungulia mlango nikijua kwamba ni wewe. Lakini akawa anaondoka sasa hivi huyu. Nisikilize Lili. Ah, Lilian, Lilian. Ah. Linda, naona umeamua kuiweka maisha yangu liani kwa sasa, kitu ambacho sikipenda kabisa kwenye maisha yangu. Sasa kiustaarabu kabisa Linda, ninakuomba utoke humu ndani.
Na mimi kiustaarabu kabisa sitoki humu ndani kama unipi mwanangu niondoke naye muda huu.
Nilichokuambia Linda, narudia tena. Mtoto humu ndani atoki. Yaani sio muda huu tu, ndani humu atoki kabisa.
Sasa kama huna chumba cha wageni humu ndani, sebule itakuwa chumba changu, siondoke.
Wewe nadhani mimi unijui vizuri Linda wewe.
Wewe ndo unijui mimi vizuri. Kwanza nishachoka kusimama.
Nitakupasua Linda, nitakupasua.
Wewe ukithubutu kuinua mkono wako kunipiga, hey, utaenda kuelezea polisi afu wao watakuja kuamua nani ana haki katika hili.
Kwa hiyo kilichokuleta humu ndani wewe kwamba upigwe ukashtaki polisi, si ndivyo? Basi kama ni hivyo mama, umeshinda wewe. 5-0. Amsa, umeshinda. Umeshinda wewe.
Mama, tufunge tu mlango tukalale. Nilikwambia mtu arudi.
Hata mimi hizo dalili naanza kuziona kabisa. Lakini bora bana akae huko waongee mambo yao wayamalize hizo tofauti zao. Yaani Lilian ana misimamo, yaani hata misimamo sijui kaitoa wapi.
Yaani huu mwanao Misimamo ya ajabu, sijui hata karisi kwa nani, maana sio kwa misimamo hiyo.
Kwa nini huyu mwanaume anataka kuniua siku si zangu? Kwa nini ananifanyia vile?
Sijui atakuwa amegombana tena.
Yaani hata sipati picha. Sijui kuna kitu gani tena kilichotokea.
Ina maana hata jana huyu mwanamke alifika pale.
Dada Lili, mbona umerudi unalia hivyo? Kimetokea nini huko?
Inakuhusu pia Suzi, si ndio? Kwa nini umekuja kunipigia kelele hapa? Nani analia? Amekwambia nani mimi nalia?
Lakini dada Lili, mtu anaeleza anaonekana tu.
Kwa wewe ni dokta ama una dawa za kunitibu mimi ninavyolia? Nenda kafungue duka basi.
Lili jamani, yamekuwa hayo.
Suzi, toka. Toka! Jordan.
You won't mind if I'll ask you a few questions.
Wala hakuna shida, unaweza kuniuliza tu Madam Salma.
Umeoa?
Baba Tandi.
Mimi mjomba wangu anakodisha maturubali. Sasa ukitoka ndani unalia namna hivi, najua tayari kuna msiba, angalau na sisi tupate tenda.
Yaani mko kaka kono, ukiona unyevu tu unasogea. Kaka, utavalishwa dera.
Usinishike. Nitatoka mwenyewe.
Unajua mwanamke ni mshenzi sana. Yaani sijui hata kwa nini ufungulia mlango wewe.
Mapenzi babu eh?
Ningejua kama uko hivi wewe.
Usingezana mimi. Lakini bahati mbaya sasa. Tayari niko kwenye maisha yako na hauwezi kunifuta kamwe.
Lakini baba, tangu nimekuja kila siku nagombana na watu. Kwa nini nakuwa hivi lakini?
Haya masuala mengine yakuhusu, wewe jukumu lako ni kusoma tu.
Anataka kuniaminisha kwamba kile nilichokiona sicho. Hivi ana akili kweli huyu?
What should we do?
Nahitaji yule mwanamke apigwe stop kabisa kuja kunisumbua.
Ningependa iwe hivyo, lakini nataka uongee naye wewe.
Ayo tani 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 tani. Ayo